Tukikumbuka kipindi kile cha tulipata changamoto, dunia ilikumbwa na changamoto ya vile virusi vya corona, na Tanzania pia tulipatwa na hiyo changamoto. Tuliona kati ya watu ambao walibaki na misimamo ya kufuata njia za kitaalamu katika kujikinga na ugonjwa huu ulikuwa ni pamoja na wewe, ukisisitiza kujikinga kwa barakoa, ukisisitiza kuchanja na kadhalika. Ni jambo ambalo wengine waliona kwamba kwa nini huyu anasimama hivi peke yake, wengine labda wanakwenda huku, wengine wanakwenda huku. Kulikuwa na ugumu gani na kwa nini ulisisitiza ile kufuata mbinu za kitaalamu, na pengine ulipata changamoto gani kusimamia hiyo misimamo yako?
Yeah. Ni kweli wakati wa COVID kulikuwa na mitazamo tofauti, mingine kinzani. Mitazamo ile ni kama iliwaweka watu kwenye njia panda. Walihitaji mahali fulani wapewe sauti ambayo itawaelekeza namna ya kuenenda. Na ili watambue namna ya kuenenda, ni lazima watambue ukweli kwamba changamoto ile ipo na ile changamoto ina matokeo ambayo sio mazuri kwa maisha ya mwanadamu. Kwa sababu watu walikuwa wanaugua, wengi wamekufa. Tanzania hatukuwa na takwimu za watu waliokufa kwa COVID. Sasa hilo haliondoe ukweli kwamba watu waliumia na wengine walipoteza ndugu, marafiki na hata baadhi ya wafanyakazi wa serikali na kanisa walikufa. Mimi kama askofu mkuu wa Dar es Salaam nilipoteza mapadre 6, watatu wa jimbo, watatu wa mashirika. Hao ni wale ambao walifahamika. Bila shaka kuna wengine ambao hawakutambulika, lakini utambuzi huo kwamba umempoteza huyu mtu kwa shida hii ni lazima ukufanye utambue kwamba kuna ulazima wa kuchukua hatua mahususi. Na hatua mahususi hizo ni kule kusimama kidete na kuwasaidia watu watambue kwamba tuna changamoto. Kwa hiyo tuwajibike, tujihami. Katika kufanya hivyo, najua kwamba sauti yangu ilikinzana na sauti ya vyombo vya dola. Serikali ilikuwa ina maelezo tofauti. Kuna mahali ambapo tulikubaliana. Kwa mfano, mimi niliamini kwamba sisi tungechukua msimamo wa kuwafungia watu wabaki ndani, Watanzania wengi wangekufa njaa. Lakini kwa kuwahamasisha na kuwahimiza kwamba wawe na nidhamu, wajitunze, wajihami, ila waendelee na shughuli zao za kawaida, hilo lilisaidia watu wakaokoka. Watu wetu wengi ni maskini, na ukiwaambia kwamba unawafungia ndani, watakufa humu ndani kama panya. Ndio. So kwa utambuzi huo nilisema hatufungi makanisa, lakini tutajipanga kuadhimisha liturujia kwa namna ambayo inalinda watu. Hatufungi maeneo ya kazi, lakini tutafanya kazi zetu kwa namna ambayo inawalinda watu. Marehemu Magufuli nadhani yeye aliamua kabisa kukinzana na mimi, na akaenda pale Oyster Bay akatoa matamshi ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba ninachosema mimi si cha kweli. Lakini basi Mungu amhurumie na amweke mahali pema.
Amin. Unayo ndoto kwa Dar es Salaam, jimbo kuu la Dar es Salaam, unayo ndoto ya kuona kwamba kanisa kuu mbadala linajengwa kule Geza Ulole, na pengine linaweza likawa kanisa kubwa zaidi kwa nchi yetu nafikiri. Nini kilikusukuma kuwa na wazo hili?
Wazo la kuwa na kanisa kuu mbadala lilitokana na utambuzi wa hali halisi ya Dar es Salaam leo. Tunapokuwa na maadhimisho ya kijimbo, Tunatumia kanisa kuu la St. Joseph ambalo litaendelea kuwa kanisa kuu. Tunatumia kanisa lile ambalo lilipojengwa miaka 124 iliyopita lilikuwa na uwezo wa kukalisha takriban watu 500. Na wakati linajengwa, Dar es Salaam ilikuwa na Wakatoliki 248. Leo Dar es Salaam ina takriban Wakatoliki wanaokimbilia milioni 2. Tunapokuwa na maadhimisho ya kijimbo makubwa, hatuwezi tukatumia tena kanisa la St. Joseph. Tunakimbilia viwanja vya Msimbazi ambavyo navyo vimeshakuwa finyu. Kwa hiyo tulifanya maamuzi ya kununua eneo kule Geza Ulole. Tulipata eneo la eka 24.8 tukalinunua kwa ajili ya shughuli zinazohusu maadhimisho ya kijimbo. Lakini tunapokuwa na haya maadhimisho ya kijimbo, niliona kwamba sio busara kwamba twende kila mara pale na matenti tuadhimishe, alafu tuanue matenti tuende zetu. Ni kweli kutakuwa na maadhimisho yatahitaji kufanyika ndani. Yale ambayo yanaweza yakafanyika ndani ya kanisa kwa kiwango mpaka cha watu 10,000 yatafanyika ndani ya kanisa. Lakini yale ambayo yatahusisha zaidi ya watu 10,000, 20,000, 30,000 yatafanyika kwenye viwanja vya Geza Ulole. Kwa hiyo ni mahali ambapo pana malengo mapana. Na pia lile kanisa ambalo tunataka kulijenga, tumeamua kujenga kanisa kubwa, kanisa zuri, kanisa linalokidhi mahitaji na kanisa ambalo pia litavutia kama mahali pa ibada na mahali pa kuhiji. Tumeshalipa jina, litaitwa Theotokos. Sasa Theotokos ni neno la Kigiriki ambalo linasema Bikira Maria mama wa Mungu. Kwa hiyo litajengwa kanisa la Bikira Maria mama wa Mungu. Hilo pamoja na St. Joseph yataendelea kuwa ni maeneo ya hija na ibada za Kikatoliki.
Na pengine labda mikakati ya kufanikisha ukamilishaji wa kanisa hili kuu mbadala ikoje, ukizingatia kuwa kweli itahitaji gharama kubwa na utaalamu wa hali ya juu?
Sawa. Kwanza tulisha wa contact ma-architect wawili maarufu ambao tuliwaomba waandae michoro. Tuko mahali pazuri katika shughuli ya michoro. Tumewaonyesha watu mbalimbali michoro na muonekano wa kanisa lenyewe, na wengi wamevutiwa, wengi wametiwa moyo. Kutokana na ukubwa wake litakuwa na gharama, gharama si ndogo. Kwa hiyo niliwaambia wana Dar es Salaam kwamba wakati tulipojengewa St. Joseph ambayo ni kanisa imara na zuri, hatukuhusishwa. Lilijengwa na Wabenediktini kwa kutumia fedha za Wajerumani. Sasa hivi nawaambia kwamba Wajerumani wetu ni sisi wenyewe na Wabenediktini wetu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tutahusika wote katika kuchangia ujenzi wa hilo kanisa. Tutachangia kwa namna zipi? Kwanza, nimemuomba kila mbatizwa achangie shilingi 2,000 kwa mwaka kwa kipindi cha miaka walau 4, kila mbatizwa. Jambo la pili, pamoja na hiyo 2,000 Kwa kila mbatizo kwa mwaka bado tutapaswa kuwa na namna nyingine za kuchangia. Kwa hiyo kila mwaka kutoka bajeti ya kawaida ya jimbo tutatenga fedha ambazo zitaenda kwenye ujenzi wa Co-Cathedral au kanisa kuu mbadala. Hiyo ina maana kwamba tunapotenga fedha za namna hiyo, kuna vitu ambavyo kwenye budget tutaviweka pembeni. Mathalan, kuna parokia zinakuja zinaniomba niwasaidie fedha za ujenzi wa makanisa, niwasaidie fedha za kujenga nyumba za mapadre, niwasaidie fedha za hivi na kununua maeneo. Hayo hayatasimama. Maparokia yataendelea kujenga nyumba za mapadre, kujenga makanisa na kununua maeneo, lakini bila kutegemea msaada kutoka ofisi ya askofu mkuu. Badala ya hizo ambazo tungegawa au tungesaidia, tutazielekeza zaidi kwenye ujenzi wa kanisa kuu mbadala. Namna ya tatu ya kuchangia, pamoja na wale ambao tumesema kila mbatizo tutamuomba shilingi 2,000, nitawaomba wenye uwezo kwa njia ya fundraising maalum wachangie kwa namna maalum, na hilo tayari linaendelea. Tayari kuna watu ambao wameguswa, badala ya kunichangia shilingi 2,000 wamechangia walau milioni 1 na kuendelea. Na kwa mfano ninapokuwa kwenye huu mwaka wangu wa jubilei ya miaka 25, kuna dekania mbili ambazo zilinialika zikaandaa chakula cha jioni na wakanizawadia mimi shilingi milioni 34. Hizo pia nimeziweka kwenye hiyo akaunti ya ujenzi wa Co-Cathedral. Kwa hiyo namna hizo zinaonyesha mwamko na umiliki kutoka kwa watu wetu, na naamini kwamba tukiendelea kushikamana, kuwa transparent, kuwa accountable, tutafikisha hiyo kazi mahali pazuri.
Asante sana. Umekuwa pia ni mmoja wa wajumbe au washiriki wa sinodi ya maaskofu ambayo bado mchakato unaendelea. Nafahamu kuna maazimio mengi ambayo mlitoka nayo, lakini yale ambayo kwako wewe unaona ni ya msingi hasa kuendana na mazingira yetu ya kanisa la Tanzania, pengine unaweza kutupitisha.
Nashukuru kuniuliza kuhusu sinodi. Niseme kwamba tulipoenda kwa sinodi tulikuta maandalizi mazuri. Kwanza tulipewa fursa ya mafungo ya siku 3, ambapo tulikaa faragani, tukasali, tukatafakari, tukawa tunajikusanya kwenda kwenye sinodi yenyewe. Na wakati wa sinodi tuliingizwa kwenye namna ya kuenenda ambayo ilihusisha kitu kinachoitwa usikivu katika roho, conversation in the spirit. Hiyo conversation in the spirit inafanana fanana, sio kitu kile kile, inafanana fanana na kitu kinachoitwa Lectio Divina. Lectio Divina ni namna ya kusoma neno la Mungu, kulisikiliza na kulitafakari kwa namna ambayo inakujenga kiroho. Na kwa hiyo maadhimisho ya synod yalisindikizwa na huo mwelekeo au mpangilio wa kusikiliza na kuzungumzana katika roho. Na ilipendekezwa kwamba hicho kizuri ambacho tulikionja wakati wa sinodi kiwe ni mtindo wa kutenda na kutekeleza kwa katika maisha ya kawaida ya kanisa. Jambo la pili, tulipangwa katika vikundi. Kila mada tuliyojadili tulikuwekwa kwenye vikundi vya takriban watu 12. Ukumbi wote ulikuwa na hivyo vikundi vya watu 12 kadhaa ambavyo vilikuwa vinajitosheleza. Ukitaka kuongea una mic pale mbele yako, ukiibonyeza unakuwa registered kule mbele, alafu wakati wako ukifika wanakuelekezea kamera, na kamera iko hapo hapo kwenye meza yako. Kwa hiyo inageuzwa tu inakuelekea, kwa hiyo ina capture kile unachochangia. Tulichangia sana kwa njia hiyo ya vikundi vidogo vidogo. Licha ya hivyo vikundi vidogo vidogo, tulikuwa pia na mazungumzo ambayo yalihusisha halaiki yote. Huo mchanganyiko wa vikundi vidogo na halaiki ulikuja kuzaa yale ambayo baadaye tuliyapigia kura kama matunda ya awamu ya kwanza ya sinodi. Na matunda yale mimi niliporudi niliyakabidhi kwa katibu mkuu. Kwa hiyo kila askofu akapewa ni kama kurasa 23 hivi ambazo zina summary ya yale ambayo yalijadiliwa kwenye sinodi. Hayo sitaingia kule moja kwa moja, lakini niseme kwamba kutoka kwenye yale tuliyojadili kwenye awamu ya kwanza, imetubidi tujiandae kwa awamu ya pili ya sinodi ambayo itafanyika tena mwezi Oktoba. Na tayari ofisi ya Baba Mtakatifu kupitia secretariat ya sinodi wameshabainisha mambo ambayo wanataka tuyafocus. Kuna mambo 10 ambayo yamebainishwa hayo kutoka kwenye ile sinodi ya kwanza, yatakabidhiwa kwa tume maalum yajifunze, yafanyie kazi na kutoa mrejesho kwenye ofisi ya sinodi na ofisi ya Baba Mtakatifu. Kuna mambo matano ambayo yamebainishwa kwamba tujiandae kuyadodosa kusudi yale tutakayo peleka yawekwe sasa kwenye Instrumentum Laboris na kuwa sasa ni mambo ya kuendelea kufanyia kazi tutakapokutana mwezi Oktoba. Hayo kwa kifupi yanajumlisha, sitataja yote, vitu kama vifuatavyo. Mfano, tunakuwaje kanisa la kisinodi na la kimisionari katika mazingira yetu? Wengine, tunakuwaje kanisa ambalo linatambua na linawashughulikia maskini na wahitaji? Tatu, tunakuwaje kanisa la kisinodi ambalo linajumuisha na kukaribisha wote bila ubaguzi? Sasa hapo naomba ni nani kidogo. Hapo ni lazima kuwa waangalifu. Unaposema kanisa la kisinodi ambalo linajumuisha na lina karibisha wote, ni lazima kutambua kwamba kanisa wito wake ni kuwapendekezea watu habari njema na kuwaalika waipokee na kuiongokea habari njema. Kanisa halina fursa wala mpango wa kukaribisha na kubariki vioja, haliwezi. Kwa hiyo sitegemei kwamba kanisa hili litabadilika lifike mahali kwamba kuna msimamo mpya kuhusu mambo 1, 2, 3. Sitataja hapo in detail. Yeah. Basi nikomea hapo.
Mwaka 2024, 2025 ni mwaka ambao kwa nchi yetu Tanzania tunaingia katika vipindi vya uchaguzi, na wanaopiga kura na kupigiwa kura pia ni waamini wetu, ni raia wa Tanzania ambao wana haki pia kupewa elimu na kupewa utambuzi kuhusu viongozi bora. Yako mafundisho ya kanisa kuhusu mambo mengi ikiwemo ni siasa pia. Mafundisho ya kanisa kuhusu uchumi, mafundisho ya kanisa kuhusu utunzaji wa mazingira, mafundisho ya kanisa kuhusu kiongozi bora kadiri yako anayefaa ni yapi?
Kwanza ni warifae kwenye kuna compendium inaitwa The Social Teachings of the Church. Kule utakuta mafundisho ambayo kwa kweli yanamuhusu mwanadamu, na mafundisho yale yanapokelewa hata na wasio wa Kristo. Mafundisho yanayohusu kwa mfano heshima ya mwanadamu, hadhi ya mwanadamu, fursa na uhuru wa kufanya kazi, maana ya kazi, haki na amani na vitu kama hivyo. Inagusa maisha ya mwanadamu na jamii kwa ujumla, sio tu maisha ya kanisa. Sasa kwenye yale mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, kuna pia dondoo zinazogusa viongozi. Kwa mapana ni warifae kwenye Social Doctrine of the Church, utapata hizo dondoo. Lakini mimi kama mimi nikiwa nimezigusagusa hizo dondoo, niseme hivi: kiongozi bora ni lazima awe mtu anayejitambua, anayejikubali, anayejiheshimu na anayeheshimu wengine. Ya pili, kiongozi bora ni mtu ambaye ni mkweli na mwadilifu. Ya tatu, kiongozi bora ni mtu ambaye anajituma na kuwajibika. Ya nne, kiongozi bora ni mtu ambaye anajisadaka, sio tu mtu ambaye anatafuta masilahi yake mwenyewe, bali anatafuta masilahi na usitawi wa wote. Kwa hiyo kama kiongozi hawezi kujitosa na kujisadaka, huyo hafai. Lakini kiongozi bora pia ni mtu ambaye anaheshimu tunu za msingi za taifa. Na taifa lolote lenye tunu za msingi linapaswa kutambua kwamba linahitaji amani, linahitaji haki, linahitaji usitawi. Na kiongozi anaposhughulikia usitawi, ashughulikie usitawi wa kikundi au usitawi wa watu wake au usitawi wa watu ambao wanamshabikia. Anapaswa kushughulikia usitawi na maendeleo ya watu wote. Hizo ni baadhi ya dondoo kuhusu kiongozi bora. Sasa tunaishi zama ambapo watu wengi wanataka uongozi, lakini si waadilifu. Watu wengi wanataka uongozi, lakini hawana upeo.
Ukiwa na kiongozi ambaye hana upeo, huyo analipeleka taifa kwenye kwenda mrama. Kiongozi akiwa na upeo atakuwa pia na ubunifu na anaweza akaprioritize mahitaji na masilahi ya jamii na taifa. Ndio.
Labda kwa kumalizia, ni miaka 25 ya uaskofu wako, yako mengi ambayo unamshukuru Mwenyezi Mungu, ambayo basi kwa niaba yako na niaba ya waamini wote na wenye mapenzi mema tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kukukirimia zaidi. Tupie nafasi hii utoe mwaliko kwa watu wote sehemu zote za ulimwengu huu ambao wanafuatilia matangazo haya waweze kufahamu kwamba basi jubilei hiyo itafanyika lini na wapi, na basi wapatie mwaliko wa pekee waweze kushiriki nawe katika fursa hii.
Asante. Jubilei hii ya miaka 25 itafanyika au itaadhimishwa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo ndipo ninapohudumu sasa hivi. Na niseme nalishukuru Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapadri wangu, watawa na waamini kwa maandalizi ambayo yamefanyika tangu haya yaanze. Kwa bahati nzuri sijahusishwa, kwa hiyo sijasumbuliwa kwamba unaandaa nini. Mimi siandai chochote. Mimi najiandaa sana sana kwa sala na mikakati ya kuendelea kuhudumu, lakini mambo ya jubilei yanaandaliwa na familia ya Mungu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Haya maadhimisho ya miaka 25, kikubwa ni maadhimisho ya shukrani kwa Mungu. Kwa nini kushukuru? Kwa sababu kama niko askofu na askofu mkuu, sio kwa sababu nina mastahili kuliko wengine. Kama niko askofu, askofu mkuu, ni kwa sababu ya huruma na upendo wa Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunihurumia, kwa kunipenda, kwa kuniteua na kwa kunipa fursa ya kuwahudumia watu wake. Sio haki yangu, sio haki yangu. Wako wengi ambao labda wanaweza kuliko mimi, lakini hawakuteuliwa. Namshukuru Mungu kwamba amenipa fursa ya kutumia vipaji alivyonijalia. Niko tayari kuendelea kuvitumia, na namuomba anijalie afya na nguvu ya kuendelea kulihudumia taifa lake. Mwaliko wangu kwa wote wanaonisikiliza ni huu: naomba muendelee kuniombea. Naomba muendelee kumshukuru Mungu pamoja nami na kwa ajili yangu. Na naomba tuendelee kupendana na kulipenda kanisa la Mungu. Mungu awabariki na kuwalinda.
Amina. Baba, asante sana kwa niaba ya wale wote ambao wanafuatilia, naamini tunaendelea kusali kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa la Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya mahojiano haya na kwa muda wako. Asante sana.
Asante.
Na kufika hapo, mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki maalum, hatuna la ziada. Tumeyafahamu mengi mengi kumuhusu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 25 ya uaskofu. Kwa niaba yake na kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Pascal Mwanache. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.